Akili kabisa. Ina maana nyie wote mnaongozwa na watu ambao hawana akili kabisa. Kubadilika inawezekana. Tanzania tukiwatanguliza wacha Mungu, kubadilika inawezekana, kuishi vizuri, tozo zinaongezeka kila leo. Nataka nikwambie, tunaishi kwa sababu tunatamkiwa maneno kwamba fanya hiki, fanya kile, lakini wao wanakaa kwenye hoteli nzuri, wanatokea kwenye majumba mazuri, wewe hauna hata senti, lakini bado unapandishiwa mikodi sio lazima. Nataka nikwambie, ukimtanguliza mcha Mungu mbele, kwa sababu maandiko yanasema mwenye haki atawalapo watu hufurahi. Najua hata hapa Sido mwenye haki akitawala watu watafurahi, watu watajisikia vizuri. Kwanza kabisa mtu ambaye atatawala aliyetusaidia kama sisi, huyo anafaa, kwa sababu kote walituchoka, walitukatia tamaa, walisema haiwezekani kubadilika, huyu pengine atakufa kesho kutwa. Lakini leo hii unayenijua na kunitazama, leo hii unayenisikia, unasema huyu sio Lascuda tuliyekuwa tunamjua, huyu sio yule mlevi tuliyekuwa tunamjua, huyu sio yule teja tuliyekuwa tunamjua. Tulikuwa mateja wa kweli, tulikuwa tunashinda kwenye vichochoro, tulikuwa tunashinda wanakokunya watu, lakini leo hii tuko mahali patakatifu, tunalitaja jina la Bwana, na kwa mkono wa Bwana inawezekana. Hatuna njia nyingine, bora twende juu, kwa sababu tukibaki nyuma tutakufa. Bora twende mbele, tufie mbele. Kwanza nataka nikwambie, mimi nilikuwa marehemu tayari. Huku mbele nikifa kwa ajili ya Kristo haina shida, kwa sababu nilikuwa mlevi, mvuta bangi, nilikuwa najua nakufa kesho. Kwa hiyo sina budi, natakiwa niende mbele, kwa sababu maandiko yenyewe yanasema kwamba mtu amchaye Bwana, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na akili. Ndio maana akili lazima ziwepo, akili lazima ziongezeke, kwa sababu kusoma unakaririshwa, kusoma unapewa makaratasi tu, hakuna kinachoendelea. Ila sisi unasema Bwana fanya hiki, na wewe unakifanya hiki, ili tuige kwa mfano, sio tuige kwa maneno ya mdomoni. Tanzania tunaenda kuijenga Tanzania mpya. Ni kweli tulikuwa mateja, ni kweli wengine hapa walikuwa makahaba, ni kweli wengine hapa walikuwa wazinzi, ni kweli wengine hapa walikuwa wanashinda jela, lakini Mungu anabadili njia. Mungu anakuonyesha njia ya kwamba hapo ulipo si pako, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Kama amenisaidia mraibu wa madawa ya kulevya kuwa hivi, basi ujue hata kwako inawezekana. Mama yangu alinikatia tamaa, ndugu zangu walinikatia tamaa, serikali ilitukatia tamaa, humu ndani sokoni walitukatia tamaa, lakini kwa mkono wa Bwana na kwa jina la Bwana inawezekana kuwa mtu mwingine kabisa. Nataka nikwambie wote unaoona hapa, hakuna mwenye historia nzuri hata mmoja. Kila mtu ana historia mbaya mbaya kabisa, lakini leo hii ukimtazama utafikiri sio wale waliokuwa wanashinda jela, utafikiri sio wale waliokuwa wamezeeka, utafikiri sio wale ambao walikuwa wanapigwa kila itwapo leo. Leo Kristo amebadili upepo na kutufanya tuwe watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie hata kwako inawezekana, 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 inawezekana. Tunamwabudu Mungu asiyeshindwa, tunamwabudu Mungu anayesikia maombi, anasikia maombi anayejaribu kwenda kufanya. Nataka nikwambie, sitaishia hapa. Nikisimama tena na tena nitasema 2025